Kutoka fuo za bahari Mombasa hadi bara, hii ni taarifa ya habari na Jimmy Mambo. Ni saa 11 za jioni saa zetu za kanda Afrika ya Mashariki. Ni matumaini yangu kuwa mahali popote pale ulipo mzima na unaendelea vyema. Karibu sana katika taarifa zetu awamu hii ya saa 11 jioni. Jina langu naitwa Jimmy Mambo. Kongamano la vijana la kila mwaka katika kanisa la Kiadventista la Kisabato Seventh Day Adventist limekamilika rasmi leo hii katika shule ya upili ya wavulana ya Malindi. Kongamano hilo ambalo linaunganisha vijana wa makamo katika mwambao mzima wa pwani, yani Kenya Coast Field, kwa minajili ya mafunzo ya Biblia pamoja na njia za kujikimu kimaisha. Mkutano huo ambao ulianza mapema wiki hii na leo hii ikiwa ndio siku ya mwisho ya kongamano hilo. Kama kawaida, mkutano huu ambao kilele chake huwa ni kwenye sherehe ya Sabato Takatifu, ambapo washirika wote kwa ujumla hukutana kwa ajili ya ibada takatifu. Hata hivyo, baadhi ya vijana wameonekana kufurahishwa na kubarikiwa zaidi, huku wakiomba kamati ya maandalizi kufanya hafla nyingine kama hii mwishoni mwa mwaka huu.
Naitwa Rachel Dili from Mombasa North Great News, Mombasa Station. Congress imekuwa poa. It's my first time here. I've never been to a Bible conference. It is amazing. Mwanzo nimependa venye tumefundishwa about Jonah. Yes, so I did some short notes. Nikirudi kule nyumbani I'll make sure nimefunza na hao wengine. Wenye wakupata nafasi ya kufika, inaweza kuwa kwa sababu ya pesa ama nini, but there is still time. Sasa tunaomba tu viongozi watu wa they should plan for another Bible conference before the end of the year.
Wakati huo huo, wengine wameomba siku ziweze kuongezwa ili waendelee kufurahia.
Kongresi hii imekuwa tu fiti sana. Tumejibamba. Ukiangalia inaenda kuisha, si ndio?
Yeah.
Na naona leo wase wamekuja wengi.
Kweli.
Tunafurahi sana. Hadi tungetamani iongezwe, lakini tunajua haiwezi ongezwa.
Haiwezi ongezwa.
Hayo yakijiri, mtumishi wa Mungu Asidika ambaye alikuwa akichukua nafasi ya mafunzo ya Biblia ameonekana kuwashukuru vijana hao kwa utulivu wao, kwani walikuwa watiifu katika mkutano mzima.
Na naweza sema kwamba Bible Conference ya mwaka huu ilikuwa ya kufaana sana. Watu walikuwa wengi, walikuwa watulivu, watu ambao wanaelewa, hata ukimwambia kitu fanya hivi wanafanya. So mimi mwenyewe kama Michael nimefurahia sana mkutano huu ambao tumekuwa nao mwaka huu wa 2022.
Na vilevile michezoni, Manchester United wako tayari kumsajili kiungo wa Barcelona Frenkie de Jong msimu huu wa joto. Mwanahabari mwenza Jacob Lewa yuko na kina cha taarifa hizi za michezo.
Naam, shukran zaidi mwenzangu Jimmy Mambo, nikiwa na matumaini ya kwamba ubuheri wa afya popote pale ulipo. Hujambo na karibu katika Zinga la Spoti. Mimi wananiita Joseph Lewa. Manchester United wapo tayari kufanya jaribio kubwa la kumsajili kiungo wa Barcelona Frenkie de Jong msimu huu wa joto. Vilabu hivyo viwili vimekubaliana ada ya uhamisho wa pauni milioni 56.2 pamoja na kifurushi cha jumla ya pauni milioni 72. Barca inasemekana walifanya mkutano na kiungo huyo wa Uholanzi kumfahamisha kuhusu matumaini yao ya kwamba ataondoka msimu huu wa joto. Na Cristiano Ronaldo ameambiwa kuwa amekosea kudai kuondoka Man United, huku tetesi za uhamisho wa Chelsea zikiendelea kuchochewa na tukio la Old Trafford lililotokea Jumapili kwenye mechi yao ya kujiandaa na msimu mpya dhidi ya Rayo Vallecano. Mreno huyo aliviteka vichwa vya habari si kutokana na uchezaji wake dhidi ya kikosi hicho cha La Liga, bali kile kilichoonekana kukifanya wakati wa mapumziko baada ya kuzozana na meneja Erik ten Hag ambaye ameonyesha hisia zake juu ya nyota wake huyo. Na kunja zinga la spoti, wananiita Joseph Lewa, hadi siku nyingine, mara nyingine tena ndani ya Dunda TV. Kumbuka tuna dunda dunda nawe, nasema assalamu alaikum.
Naam, asante sana mwenzangu Jacob Lewa na taarifa hizo za michezo. Msikilizaji, kufikia hapo nakamilisha taarifa zetu awamu hii ya saa 11 jioni, ila nitarudi hapa saa 12 na muktasari, kisha baadaye saa 1 usiku nitakuwa hapa na kina cha taarifa hizi. Jina langu naitwa Jimmy Mambo.
Kwa habari za kuaminika, mahojiano na mziki wa kubamba, join Jimmy Mambo every day hapa ndani ya Dunda TV.